Buheri na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame kimichezo zaidi ambayo imejiri katika siku ya leo. Bwana, leo nimepita katika ukurasa wa Twitter wa Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ameandika jambo bwana kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo limemfanya msemaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa yupo kifungoni Haji Sunday Manara kuibua hoja katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia Twitter ya Barbara Gonzalez anaandika hivi: over one third, akaweka on bracket 36% of Tanzania national team, akawatagi hapo hizi Simba Tanzania, bila shaka akawatagi wekundu wa Msimbazi Simba. Afu chini yake akaandika ya kwamba 9 players out of 25, bila shaka yote akawa anamaanisha kwamba theluthi ya timu ya taifa ya Tanzania ni wekundu wa Msimbazi Simba. Akaweka hapo asilimia 36 ya timu ambayo imeitwa na mwalimu mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen, ni kana maana ambao watajiandaa na mchezo dhidi ya Uganda ni wachezaji ambao wanatoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Akaorodhesha hapo chini yake ya kwamba two goalkeepers, bila shaka yote anamaanisha Beno Kakolanya pamoja na Aishi Salum Manula aliyoitwa, one center back akiwa na maana Kennedy Wilson Juma, bila shaka yote. Alafu pia chini yake akaandika kwamba left back, bila shaka akawa anamaanisha Mohamed Hussein Tshabalala. Akaendelea kuandika kwamba right back, bila shaka alikuwa anamaanisha Shomari Salum Kapombe, na chini kabisa akamaliza kwamba defensive midfielders wawili, bila shaka hapo alikuwa anamaanisha mchezaji Mzamiru Yassin ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa pamoja na Jonas Mkude, lakini pia na two strikers, bila shaka yote ni Kibu Dennis pamoja na mchezaji Habibu Haji Kyombo ambao ameitwa wakitokea katika klabu ya Simba. Na chini yake akaandika kikosi cha Simba ambacho kimeitwa katika timu ya taifa akiwalebo hapo kwa alama nyekundu. Sasa hilo bwana likamuibua msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika kifungo Haji Sunday Manara, akaandika waraka mrefu kweli kweli, akiposti posti ambayo aliposti Barbara Gonzalez kupitia Twitter yake na picha ambayo aliiweka, lakini yeye caption yake ambayo ilikuwa inaenda kusomeka ni hivi kama ifuatavyo. Yes, ujumbe wa Haji Manara ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: kuna vitu unapokuwa kiongozi hupaswi kusema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Akaendelea kuandika kwamba usimba na uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya hii timu. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuwaachie mashabiki oyaoya wa mtaani ambao kwao kila kitu ni kutambiana, lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu hupaswi hata kufikiri. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitokea Yanga na hatukuona kiongozi yoyote wa klabu hiyo akitamba kwa hilo. Kisa wachezaji wa timu yako wengi wamechaguliwa. Ni ile basi tu, wengine hatutaki kusema. Katika hao 9 kuna wengine hata game moja hawajacheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje waitwe kwenye hiyo timu. Je, tukubaliane kuwa tarehe 13 iliyofungwa na wakina Mayele ni timu ya taifa? Hiyo ilikuwa ni hoja ya Haji Sunday Manara El Bugatti, msemaji wa zamani wa kikosi cha Simba Sports Club, kwa sasa akiwa katika adhabu, lakini akiwa kwenye mwamvuli wa Young Africans, ambaye ni msemaji ambaye amefungiwa kwa hivi sasa. Hii ni kutokana na hoja ambayo aliandika Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya kikosi cha timu ya taifa baada ya wachezaji 9 wa Simba Sports Club kuitwa katika kikosi hicho kwenye wachezaji 25, na Barbara Gonzalez akaandika kwamba theluthi ya timu ya taifa ya Tanzania imeundwa na wachezaji wa Simba. Lakini hapa Haji Sunday Manara alichokiandika kwamba haipaswi kama kiongozi kuandika hoja kama hizo, lakini pia akarejea mchezo wa nyuma timu ya taifa iliyoitwa hivi karibuni, ukiachana na hii ambayo imeitwa na Mwalimu Kim, ni kwamba wachezaji wengi ambao walicheza katika mechi ya Somalia walikuwepo ni wachezaji wa Young Africans. Kwa kulikuwa kuna hoja hapa ambayo Barbara Gonzalez alikuwa akizungumza kwamba theluthi ya timu ya taifa ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Haji Sunday Manara anasema kwamba je, wanaoitwa hao kwenye timu ya taifa ya Tanzania wamecheza game ngapi? Akitolea mifano kuna wachezaji ambao wameitwa katika hiyo timu ya taifa lakini hawajacheza mchezo hata mmoja. Lakini Barbara Gonzalez alikuwa amekazia kwenye mfumo wake ya kwamba Yeye ana maana ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeundwa na therusi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inauma lakini kali kweli kweli, lakini kila mtu hapa unaona kabisa anavutia upande wake. Haji Sunday Manara ameonya, lakini pia kwa namna fulani unamuona hapo akiwa akitamba kwamba hata katika mechi zilizopita za timu ya taifa wachezaji ambao walikuwa wanaundwa kwenye timu hiyo walikuwepo ni wa Young Africans. Lakini pia ameonya kwamba kama kiongozi hupaswi kusema hivyo. Kama wewe Mtanzania mwana Afrika Mashariki na Kati, una hoja gani juu ya hicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara, lakini pia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez Martin, mwanadada mashallah, ambaye CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram na Twitter, kote huko unatupata kama Bona TV.